The people of Nakuru. Niliona juzi, ingawa tumekuwa tukidisagree na Susan Kihika, alikuwa analima nani wa Munyoro. I want the governor of Nakuru County to know this. When an injustice is laid on one of your opponents, you have to wait to see when the same injustice is laid on you, so that you can understand that you must protect Gachagua to come here, you must protect Fred Matiang'i to come here, you must protect Kalonzo to come here, you must protect Eugene to come here, you must protect Natembeya to come here. Tulieni, tulieni, hakuna shida hapo. Now, I want to say this. Thank you, sorry, it's okay. It's all right, it's all right. It's a snake, it's okay. Haitauma mtu, pole, pole, pole. Asante. Hiyo imetumwa na Kasongo.
Okay. Welcome, brother.
Thank you, Mheshimiwa Kioni. Mtanisamehe kidogo kwa sababu sauti yangu siku hizi na pengine Kasongo alinipa maji mabaya nikakunywa. Nitaharakisha. Mheshimiwa Fred Matiang'i, nashukuru sana kwa sababu mimi ulinialika ukaniuliza nije hapa. Kwa wale ambao hamjui, mimi ndio senator wa Kisii kwa party ya ODM. ODM ile ya kina Babu, ile ya Sifuna, ile ya Matiang'i. Hii hapo ndio sisi iko. Na tumewaambia wale wanataka kukula chama cha Raila, kama mnapenda William Ruto, wacheni na ODM, enda UDA. Si ndio? I want to say this, Your Excellency. It's been a wonderful day for me. Because we were worried, watu wa Nakuru watasema nini? Wanajua Fred Matiang'i ama wamemjue? Hebu nionyesha wale wanaojua Fred Matiang'i. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais mtarajiwa, I will only say three things. The people that you see here have expectations of you. The people that you see here, they may look that they are mad. They are not mad. It is because their lives have been violated. These are intelligent young men who have gone to school in university, who are able to run their lives, but they have nothing. They walk around as if they have gone mad. Your Excellency, when you become president, make sure you sit with the young people of this country and tell them what you are going to do with them and for them. Your Excellency, when you become president of my country, Kenya, don't kill young people for no reason. Or for whatever reason, don't kill anybody. Your Excellency, I've watched you. You are not power hungry. You are not money hungry. Please, when you become president, don't steal our money. Don't steal. You know, William Ruto thinks all of us are stupid. Every week, 10 billion. Next week, 20 billion. Eurobond, 165 billion. They are buying helicopters. They are flying around with 16 Land Cruiser VXs. They are buying houses. Wamechukua shamba hapa ya Pyrethrum Board Nakuru. Wamechukua shamba ya ADC Farm Kitale. Wamechukua shamba kule Masaini ambayo ni ya Wakuria. Anaiba shamba kule huko Lamu na Kilifi, ameiba shamba mpaka kwa Wataita. Your Excellency President William Ruto, how much land can you steal? How much land can you take? Thank you. Tulieni, tulieni, hakuna shida hapo. Now, I want to say this. Thank you. Sorry, it's okay. It's all right, it's all right. It's a snake, it's okay. Haitauma mtu, pole, pole, pole. Asante. Hiyo imetumwa na Kasongo. Imetumwa na Kasongo. Asante. So kumalizia, Nataka niwaambie hivi, I plead with you the people of Nakuru. Niliona juzi, ingawa tumekuwa tukidisagree na Susan Kihika, alikuwa analima nani Wamunyoro. I want the governor of Nakuru County to know this. When an injustice is laid on one of your opponents, you have to wait to see when the same injustice is laid on you, so that you can understand that you must protect Gachagua to come here, you must protect Fred Matiang'i to come here, you must protect Kalonzo to come here, you must protect Eugene to come here, you must protect Natembeya to come here. Otherwise, I want to say thank you. I want to ask security, please proceed, sort out the issue, and then I will welcome the party leader to come and say a few words. Mheshimiwa Kioni. Eh? Okay, thank you. Wanasema ni nyoka ilikuwa imeletwa na Kasongo, lakini tutaipeleka kwa museum ikae huko, so that when President Matiang'i becomes a president, tutamwambia Kasongo hata hizo vitu hazifanyi. So with those very many remarks, I want to say thank you. And now I would like to welcome Honorable Kioni to welcome our presidential candidate, Honorable Fred Okengo Matiang'i. Harambee! Harambee! God bless you all.
Asante sana. Makofi.
Na Jubilee ni nini? Nakuru ni nini? Ni Jubilee. Ya mwisho. Mumeona ni nini iko kwa kitu yetu? Ni nini hii? Ni nini hii? Ni njiwa. Njiwa. We want peace in this country. And we are not going to tolerate anybody as Jubilee who is going to bring problems that we had some years back. We want peace and we are going to maintain peace, and that is not negotiable. So our president, just know these people are with you. Just know you are our president. Just know that there is no compromise about that, because we want to reclaim our country. We want to reclaim our country. We don't want our children dying like animals in foreign lands. In fact, siku hizi president wetu mtarajiwa, nimeambiwa kwa kila mahali, wale pickpockets zamani tulikuwa tunapata Nairobi hakuna, wale tulikuwa tunapata Nakuru, because wale pickpockets wa yupo juu wakubwa walimaliza kila kitu, hakuna mtu akona kitu kwa kibeti. Hakuna. Na tunataka kurejesha pesa kwa wananchi, ukulima na kila kitu, lakini hasa kitu ya maana ni the youth, the youth and our women. We are with you as a party and we'll stand with you. And I'm telling you, tutapata leaders wa maana sana Kenya hii. Na hata wale watapewa mamlaka ya nomination, tutahakikisha ni watu wa maana na ambao watasimama na wananchi, sio wale watanunuliwa. Kwa hiyo sababu nimesema mengi, ningetaka tu kuita Honorable Kioni kuja utaita viongozi.
Hamjambo. Bwana asifiwe. God is good all the time. Kwa majina ni Gatuso Bernard Maina Kariuki. Mimi ndio area MCA mahali hapa London. Tunachukua nafasi hii kukaribisha Dr. Fred Matiang'i mahali hapa, rais wetu mtarajiwa, na kusema karibu sana. Ningependa kusema tu kwa Dr. Fred Matiang'i, kulingana na vile nimeongea na watu wa kutoka hapa Nakuru, wanasema ukiingia mahali pale wanataka utengeneze economy, wataweza kujiajiri na pia watafungua kazi ili waweze kuajiri watu wengine. Mungu awabariki safari hii. Mungu ako pamoja na sisi, tunarudisha Jubilee mahali ilikuwa, sisi ndio tulikuwa tunaongoza. Asante, Mungu awabariki.
Asante mheshimiwa, thank you. Wananchi wa Nakuru hamjambo. Jubilee. Mgeni wetu karibu sana Nakuru. Mimi jina langu naitwa Mheshimiwa wa Jeff, MCA wa Menengai. Nataka kukaribisha sana sana hapa Nakuru, nikikwambia ya kwamba hata wale wengine MCAs wako barabarani wakija kujiunga na Jubilee. Yangu ni kukuambia ya kwamba kiti cha Nakuru Town East itakuwa delivered na Mheshimiwa wa Jeff. Asante.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Jubilee.
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Joe Kigara na nimechaguliwa kule Kiambu County Sub.